Na katika hali kama hiyo, kuna wakati ningeita watu wakuja kunisaidia kumwombea. Nikaita watu mpaka sasa wakafika mahali wakazoea. Ukiita watu hawakuji. Na katika hiyo nikaanza kugundua kwamba hii ugonjwa inataka maombi zaidi ya dawa. Sababu dawa tulipewa nyingi. Ukiomba sana inaenda chini. Ukiacha kuomba inainuka. So katika hiyo nikaanza kuendelea kuomba. Angeshikwa na hiyo shida usiku, mimi ningeanza kuomba. Ninaomba kabisa, ningeomba kabisa. Na nikakuja kuelewa, mbeleni nilikuwa nasikia kuna magonjwa ya kipepo. Hebu sema magonjwa ya kipepo.
Magonjwa ya kipepo.
Ndio hiyo. Magonjwa ya kipepo haisikiangi dawa. Magonjwa ya kipepo dawa yake ni maombi. Nikakuja kuelewa kumbe hii ni ile magonjwa wanasema ni ya kipepo, na mimi sikuwa najua. Na tukaendelea kuomba, tukaendelea kuomba, tukaendelea kuomba. Na katika hiyo nikaanza kuelewa mambo fulani ya kiroho ambayo sikuwa najua. Nifupishe hii story. Mke wangu ashapona, ako na afya nzuri, tunashukuru Mungu. Na kupitia kwa hiyo safari, kuna kitu Mungu alijenga ndani yangu cha kuombea watu ambao wako na shida za kipepo. Bwana asifiwe sana. Na nimeombea watu wengi na bado nitaombea watu mpaka hii dunia yote.
Amen.
Nitaombea watu Amerika.
Amen.
Nitaombea watu sijui wapi. Kwa sababu hiyo kitu imejengwa kwa ajili ya kusaidia watu wengine. Bwana asifiwe sana.
Amen.